Mtazamaji wa Bio Media Channel, tunaarifiwa kwamba mwanadada Mange amezidi kuchochea moto maandamano Saba Saba. Watanzania wamwakia tunataka amani, hatutaki ugomvi, kwa hiyo barabarani hatutoki. Mambo yako namna hiyo, mtazamaji. Hatimaye ni mwanaharakati kwa mara nyingine tena Mange Kimambi amepaza sauti kuhusu maandamano ambayo yameratibiwa kufanyika tarehe 7 mwezi wa 7 huku nchini Tanzania. Kwenye mtandao wa kijamii Mange Kimambi amewarai wa Tanzania watoke siku husika na kupambania haki zao, lakini pia ametaja vitu vinne ambavyo anasema ni lazima vifanyike ili mambo yawe vizuri zaidi. Ni kupitia mtandao wake wa X, Mange ameposti hivi: haya maandamano ni ya muhimu sana na lazima yasukumwe sana na watu ambao mna access na wananchi both online and on the ground. Watanzania, no one is coming to save us, lazima tujipiganie wenyewe. We have to fight for a new construction, Tundu Lissu's freedom, accountability for October 29, and we have to fight for new free and fair election. International pressure itasaidia mauaji kuogopa kuua tena, ila the rest of the work lazima tufanye sisi wenyewe. Bana, baada ya kauli hizo za Mange na wanaharakati wengine mitandaoni wakishinikiza kwamba lazima maandamano tarehe 7 mwezi wa 7, basi kumekuwa na mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakizidi kuwashambulia wanaharakati hao waliokosa kazi za kufanya, kwamba wapo baadhi ya wadau wameuliza maswali mengi sana kuwa kwani ni nini Tanzania pekee tu ndo inaandamwa, ndo imepoteza raia wake? Mbona nchi nyingine nyingi tu duniani zimewahi kupoteza raia wake? Kwa nini wamekuwa wakiandama sana Tanzania kila siku? Tanzania watu wanakaa roho juu juu, kiukweli inaumiza sana. Bana, hizi ni kauli za wadau wapenda amani na maendeleo wakipinga vikali kuhusu ushawishi wa hawa wanaharakati ambao wanaongozwa na Mange Kimambi. Tunafahamu kwamba hii sio mara ya kwanza, alianza kabla ya uchaguzi wa Oktoba 29, Watanzania wengi waliweza kupoteza maisha siku hiyo. Akaona kwamba haitoshi, akawa anatumia video pamoja na picha kuendelea kuchochea vurugu kila alipojaribu, basi Watanzania waligoma kuingia barabarani. Achoki kila siku anatumia namba nyingine kutaka kuwarudisha Watanzania barabarani, lakini wapi, bado anaendelea. Wengi wamedai kuwa huenda wanaharakati hawa wanalipwa fedha na ndio maana kila siku wanaendelea kuleta uchochezi. Mambo gani yasiyoisha? Yeye ndo alikuwa chanzo cha watu kupoteza uhai, yeye ndo huyo huyo tena ambaye anachochea wengine waweze kuingia kuandamana. Wakati huo huo yeye yupo nje ya nchi. So kiukweli hii inakuwa si vizuri kabisa. Wameongea wadau kufuatia hili la Mange kuendelea kushawishi watu kutoka hiyo tarehe 20, I mean tarehe 7 mwezi wa 7 kwa ajili ya maandamano. Lakini pia wadau wameendelea kuhamasisha mtandaoni kuendelea kushirikiana kauli ya Rais Samia kwamba never again, hakuna atakayeingia barabarani, kataa maandamano, Tanzania ni kisiwa cha amani. Hizi ni kauli za baadhi ya wadau, japo wapo wachache ambao wanaendelea kuunga mkono maneno ya Mange ya kuingia barabarani kuandamana kudai haki kwa kufuata mkumbo bila kujua pengine nini ambacho wanadai. Maoni mtazamaji katika hili, wakati tunatamatisha, unadhani Mange atafanikiwa kuwarudisha raia barabarani hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026? Mambo yatakuwa vipi? Endelea kuandika maoni yako moja kwa moja, wakati mwingine tutaangazia. Bye bye.